Nakusalimu sana mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia mambo katika maisha ya binadamu ambapo binadamu hupitia panda shuka ndani ya maisha, lakini baadaye huwa anaenda na anafaulu. Unaweza kuwa pia wewe unaweza kuwa umepitia changamoto ama mambo mazito ndani ya maisha yako. Katika kipindi hiki tunaangazia mambo kama uhalifu ama unaweza kuwa wewe ni mtumizi wa madawa ya kulevya ama madhara ya dawa za kulevya. Unaweza kuwa umepitia changamoto ndani ya maisha yako. Wengine wanatuambia umelelewa na wazazi ambao ni mzazi mmoja, maisha yakawa ni magumu. Ungependa kushare na sisi ama ungependa kuongea na sisi na ili ukaweza kusaidia mtu mmoja katika jamii ambaye anaona ni kama maisha ni ngumu sana, ukamweleza ya kwamba maisha yanaweza kubadilika, ya kwamba katika Yesu kunalo tumaini. Iwapo ungependa kuwasiliana nasi, utatutumia ujumbe mfupi kwa nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye kurasa zetu za mitandao ni Mwangaza TV kwenye Facebook na Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube. Unaweza ukawasiliana nasi ikawa uko na jambo ambalo ungependa kushare na sisi, bila shaka tukaweza kuungana na wewe na ili ukaweza kusaidia mmoja mahala pale. Siku ya leo tumebarikiwa na tumempata mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kututembelea katika studio zetu, ambaye ni mtumishi wa Mungu Pastor John Murage kutoka kanisa la KAG ama ukipenda Kenya Assemblies of God upande wa Ngoingwa Thika katika kaunti ya Kiambu. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine na haswa kwenye Mwangaza TV.
Asante sana Maggie.
Unaweza kuanza na kutueleza Pastor John Murage ni nani?
Pastor John Murage ni tuseme ni kijana ama mzee. Nimeoa, niko na bibi na niko na watoto wawili, vijana wawili, na nimezaliwa kutoka kaunti ya Kirinyaga, town inaitwa Kagio.
Yes. Yeah. Yes.
Huko ndiko mimi niliweza kuzaliwa. Kwa hivyo Pastor John Murage na ameokoka na anaenda mbinguni, na Mungu amemfikisha mahali amefika, sio kwa nguvu zake wala uwezo wake, ni kwa neema, ni kwa vile nilivyo.
Amen. Tunasema ni kwa neema.
Yes.
Unaweza tueleza historia yako kidogo pale ukiwa mtoto, kulewa kwako, maisha yako vile yalivyo?
Kuanzia mimi kulewa kwangu, mimi ni kama vile nimekwambia, nililelewa kule kaunti ya Kirinyaga, mahali panaitwa Kagio. Nikazaliwa na wazazi wawili wazuri sana, na mahali tulikuwa tunakaa ni kule maisha ya ushambani, na nyumba yetu ilikuwanga ni nyumba ya matope, ile ambayo iko na room tatu.
Yes.
Kuna ile ya mama na baba wanakaa, ya katikati ilikuwanga ni bedroom mahali, no, table room ama sitting room, na ingine sasa ilikuwanga ni ya watoto, na watoto walikuwanga wanachanganyikana wote, ni vitanda vimewekwa mingi, wasichana, wavulana, wote wako hapo ndani.
Sitting room. Mliweza na vijana wote.
So hiyo ndio mazingira nililelewa.
Katika Okay.
Yes.
Katika hiyo Kirinyaga upande wa Kagio, na tunasikia sana kuhusu mchele. Labda nyinyi mliweza kulima mchele?
Sasa ile mahali ninakaa saidi ya Kagio ni upande wa juu. Mahali kuna kuzwa mchele ni saidi ya chini, ile ya huko Mwea kabisa. Kwetu hasa tunakuza maharagwe na mahindi. Hiyo ndio sasa ile cash crop iko huko kwetu, na mchele ni kazi ya chini. Kwa hivyo sisi tungependa mchele, tungeenda tununue, ama tungeenda huko wakati mwingine kwenda kutembea, kufanya kazi huko. Wakati mwingine ukipata kibarua ungeenda huko unafanya kibarua, lakini vibarua mingi tulikuwa tunafanya saidi ya juu kwa mashamba ya mahindi na maharagwe, ambapo ulikuwa unaenda unapimiwa zile ilikuwanga inaitwa futi la 10 kwa 10, na wakati mwingine ungekuwa unalipa shilingi 10 ama shilingi 15. So kutalingana na vile utaweza kujitolea ili uweze kupata pesa.
Lazima ujikakamue.
Lazima ujikakamue kabisa.
Maisha yako ilikuwa vipi? Tumesikia kwamba nyumba ilikuwa ni ile ya matope wakati ule. Maisha ilikuwa vipi?
Wacha niseme maisha ilikuwa magumu, na sio kama vile tunaishi vile watoto wa siku hizi wanaishi. Mtoto akiamka asubuhi anapewa mkate, anapata kuko na Blue Band, kuko na jam, kuko na chai. Wakati mwingine atakupata hiyo chai asubuhi, ungeenda ukose hiyo kikombe ya chai, ama wakati mwingine hata uji ndio ingepikwa sana, na hiyo uji hata ikipikwa ingepikwa ile bila maziwa na bila sukari, na tulikuwa tunaikunywa hivyo, na tunashukuru Mungu kwa vile alituwezesha. Na Tuseme maisha yangu kuanzia hapo hata nikisema ilikuwa magumu. Kuna wakati ulienda ukafika, nikaenda shule. Shule tulikuwa tunaenda na bila viatu.
Bila viatu.
Viatu ilikuwanga ni luxury actually. Na kuna viatu zilikuwanga zinaitwa sandak. Sijui kama we enzi yako na
Wale nilizipata, wale ambao wanavaa viatu ni matajiri.
Walikuwa ni tajiri sana. Kwanza tungeenda shule upate kuna mtoto ako na kiatu. Huyo alikuwa ile ni mtoto wa mwalimu ama ni mtoto wa tajiri. Lakini sisi tulikuwa tunaenda mguu, lakini tulikuwa tunapata ile kiatu ingine inaitwa sadak, ile ya plastic. Lakini hiyo ukinunua ungeitumia tu kwa kwenda kanisa, au ungeitumia kwa maana ukienda nayo shule hiyo kiatu itaisha haraka.
Na ni moja tu.
So na ni moja tu. Na actually hiyo kiatu ya sandak ukijua vizuri, kukiwa na jua ilikuwanga ni kiatu ingine ya maajabu.
Inachoma kweli.
Inakuchoma ndani, nasikia ni kama miguu ikisweat. Hata ukitembea inatoa sauti ingine ambayo hungeweza. Lakini tunashukuru Mungu. Yes.
Sasa uliweza kulewa na wazazi wote wawili?
Mimi nililelewa na wazazi wote wawili, isipokuwa babangu wakati nilifika standard 6 aliweza kuaga, na wakati aliaga yeye ndiye alikuanga breadwinner. Chakula yeye ndiye alikuwa ananunua na kila kitu.
Na kuwasomesha.
So na kutusomesha. So wakati nilifika standard 6 babangu aliweza kugonjeka, alipatwa na tuberculosis ama ile homa ya mapafu. So akaweza kuaga. So hapo ndio maisha yangu sasa ilibarikia, ili change ikaenda tua zaidi zaidi na zaidi kwa mabaya.
Ikakuwa mabaya zaidi.
Yeah, kwa sababu sasa baba ameenda, yeye ndiye alikuwa anatuletea chakula. So hata hilo chakula hata kama ni githeri ama ugali ilikuwa inapatikana, so sasa imefika mahali haiwezi patikana.
Ilikuwa inapatikana.
Kwa sababu ule alikuwa anatuletea. Mamangu hajasoma na ninashukuru Mungu kwa maana amestruggle sana na sisi, lakini hajasoma na hakuwa ameajiriwa kazi. So ile mahali angeweza kupata pesa, labda niende soko, aende auze kitu moja ama ile ingine. So alistruggle na sisi sasa kuanzia hapo kutoka standard 6 nikasoma bado na hiyo shinda ya kwenda miguu ikawa ni magumu sasa.
Maisha ikawa ni magumu sasa baada ya baba.
Sasa hata kwenda shule, hata actually ukipata githeri ambayo imekaangwa, ilikuwanga hiyo siku nasikia wewe ni tajiri sana.
Ni bahati.
Tulikuwanga tunaenda na ile githeri ambayo imewekwa kwa lunch box. Nakumbuka ilikuwa tunaita 1 2 3 kwa sababu ilikuwa inawekwa chumvi, alafu inarushwa rushwa 1 2 3, tunaenda nayo shule.
Hiyo ndio lunch.
Na ukiangalia githeri hata vile ilikuwa napikwa ilikuwa ni maajabu, kwa maana maharagwe ilikuwanga hapa kamoja kamoja, na unapata mahindi ndio ilikuwanga mingi.
Kamoja kamoja.
So hivyo ndivyo sasa tuliweza kuendelea na hiyo maisha mpaka nikafika standard 8. Wakati nilifika standard 8, Mungu alinijalia na alikuwa amenipatia akili mzuri na akanipatia wisdom.
Yes.
Kwa sababu wakati nilienda standard 8 nikasoma na kushukuru Mungu, hata nikiwa na hizo shinda zote, shuleni nilikuwa nina perform vizuri sana.
Uliweza kupita darasa la nane.
Nilipita vizuri sana hata kupitia huku kwingine walimu walikuwanga wananipenda kwa sababu ikifika kwa exam nilikuwanga ninapita sana, nilikuwanga nakuwa position 1 ama position 2. Wakati nilienda nikafanya kidato cha standard 8, nilienda na nikapita sana, nilipata 554 marks out of 700. So hiyo ni wakati ilikuwa ni 700.
Wakati ule ilikuwa ni 700.
So nikapata 554 out of 700, almost going to national school, lakini nikaitwa shule inaitwa Kianyaga High School ambayo ni provincial school. So sasa unaelewa shinda yangu vile iko.
Na sasa kwa vile umesema ya kwamba wakati baba yako aliweza kuaga, mama yako ndiye alibaki kuwa breadwinner na maisha pale yakawa magumu au hata chakula ikawa ni ngumu kupata. Wakati uliweza kumaliza na ukaperform vizuri darasa la nane, uliweza kuingia secondary school?
Sasa hapo ndipo sasa Mungu ambaye ni Mungu mkuu, ambapo mpaka siku ya leo ninaangalianga ninaona vile Mungu anakuanga amepanga maisha ya mtu. Kwa maana mimi wakati huo ungeniuliza kama ningesoma na niweze kwenda high school, singekwambia ningeweza kwenda.
Na wewe katika
Actually hata ungeniuliza ningefikiria sasa mimi nikimaliza hivi labda nipelekewe course ya mechanic Na maisha yangu ishie hapo.
Kwa hivyo wewe ulikuwa ume give up according to the life yenye mlikuwa mnaishi pale nyumbani, ulijua hata ukimaliza darasa la nane hautaweza kuendelea.
Mimi vile nilikuwa ninaangalia wakati huo sikuwa nimeokoka. Kwa hivyo tumaini, unajua wakati mwingine unaangalia hata vile wazazi wako wako, unaangalia vile mnaendelea, unaona zile struggle mnapitia.
Kazi ni vibarua.
So unaangalia sasa kazi ni kibarua, na hiyo kibarua hiyo nilikuwa nakubalia, tulikuwa tunasema kwa Kikuyu kifade inakanyangwa 10 by 10. Kulima moja bado ilikuwanga ni kazi.
Unapimiwa mahali utakapolima.
Unapimiwa mahali utafika. So mi wakati nenda nikafanya na nikapita vizuri. Mungu alitenda kazi yake na aliweza kuguza one of my aunt, na kutoka siku ya leo na washukurungu Mungu kwa sababu aliweza kumtumia kama chombo, kwa sababu mama alienda akaongea na yeye akamguza, naye akaitikia kunisomesha, akasema atanisomesha kwenda high school. So mimi nikaenda alinifanyia mpaka shopping, akanipeleka shule. Kupelekwa shule mimi nikaendelea na masomo. Kwa hivyo hivyo mimi ndivyo niliweza kwenda high school. Kimuujiza Mungu alitumia relative auntie akuja akaweza kusimama na mimi.
Auntie. Mungu alifungua njia na ule auntie akakubali kukusomesha kuanzia darasa ama kuanzia kidato cha kwanza.
Yes. Kuanzia kidato cha kwanza. Kwa maana mimi hata ningeulizwa isipokuwa ni yeye, sasa vile nakwambia ni mimi nilikuwa nime give up. So mimi ningekosa kwenda shule, of course nilikuwa nimesema siwezi rudia shule. Kwa maana wakati mwingine ungeenda wazazi mwambia urudie ili at least awe anatafuta pesa.
Ile ndio wakati akuwe amepata pesa by the time
Apata pesa. Sasa unajua sasa mimi na nilikuwa nimeperform vizuri, singeitikia, nilikuwa ninaona sasa hakuna haja ya kurudia. And then kitu ingine, katika familia yetu tulikuwa watoto watano. Na watano.
Mlikuwa mnazaliwa mkiwa watano.
Na mimi ndiye nilikuwa kitinda mimba, the last born.
The last born.
Na hii wakati ninapita standard 8, kuna ndugu zangu wengine ambao bado walikuwa shule, wale walikuwa high school, wale wakubwa kuniliko walikuanga high school.
Wale wakubwa kukuliko.
Actually kulikuwa na, by the time nikienda niingie, ili before niingie walikuanga wawili, wale walikuwa shule. Na hata wao vile walikuwa wanasoma hazo za hapa na pale, haingewezekana mama aweze kunipeleka shule.
Kama wale wengine wako mbele anashindwa
Wako mbele, wako huko bado anashindwa, bado unaona akisumbuka sumbuka, anafanya harambee pale, anaambia marafiki wamsaidie. So alikuwa na ng'ang'ana sana. So ungesema sasa uweke mtu mwingine watatu,
Ingekuwa mzigo mkubwa sana.
ingekuwa mzigo mkubwa sana ambayo hangeweza.
Hangeweza.
So hapo ilikuwa inahitaji tu Mungu aguze mtu mwingine akakuja akamsaidia. Yes.
Wakati uliweza kuingia kidato cha kwanza, anti alitimiza ahadi yake ama alikusomesha miaka mingapi?
Wakati mimi niliingia kidato cha kwanza, auntie vile alisema atanisomesha, alinisomesha miaka yote 4.
Kidato cha kwanza hadi cha nne.
Ya, kidato cha kwanza mpaka form 4. Na hakuna hata siku moja ambayo niliweza kufukuzwa shule. So nikaendelea kusoma, kusoma. By then bado sikuanga nimejuana na Mungu. Nilikuwa ninaona kama ingekuwa nimejuana na Mungu mapema, labda kungekuwa kuzuri kuliko vile kulikuwa hiyo wakati. Kwa maana niliokoka nikiwa form 3, that is January, first term ya form 3.
Yes.
So nikiwa form 1 na form 2 sikuwa nimeokoka, na niseme sikuanga kijana mzuri hata shuleni, hata kama ninalipiwa nalipiwa fee, kuko na shida ninalipiwa.
Shule hata kama kuko na shida.
So ukienda shuleni kuna ile inaitangwa peer pressure, whereby unaenda unapata watoto wengine wako hapo, mkishikana mnakuwa kitu ingine. Hata kuna wakati mmoja karibu nifukuzwe shule nikiwa form 2, kwa sababu tulienda kukawa kuko na strike, wanafunzi wako wamefurahi sana kwa sababu ya vile mambo ilikuwa inaendelea shuleni, kukawa na strike. So wakati kulikuwa na strike, mimi nilikuwa mmoja wa wale
Ambao waliform the strike.
walikuwa wanapanga hiyo strike. So wakati sasa kulifika kijana mmoja ambaye tulikuanga alikuanga tunasoma na yeye, yeye hiyo siku tulikuwa tumesema tutakula chakula. Ndio sasa kuna ule kijana alikuwa ni wasiu, kijana mzuri sana wa darasa letu. Sasa yeye alienda akakula chakula.
Mlisema msile kwa
Tulisema tutakula tuwe na hunger strike kwa sababu administration
Ni mbaya.
Sasa ni ile kugomesha wale wengine.
Wanatufinyilia. Sasa wakati sasa tulikataa kura, huyo kijana wa CU alienda akakura. Kwa maana yeye alisema mimi siko na hii kikundi yenu, yeye akaenda akakura. So wakati alikuja darasani akaanza kupigwa mob justice. So mtu wa kwanza alikuwa hapo ni mimi.
Ni wewe ulikuwa mmoja wa wale wanapigana.
Yes, na sasa hiyo kijana akaniona na alikuwa anaweka pesa yake kwa basa. Nakumbuka high school kuna vile watu walikuwa nakuja, mtu akikuja na pesa anakuja na anaweka kwa basa.
Unaacha kuweka.
So wakati tulifukuzwa, wale walikuwa wameweka pesa kwa basa, before upewe pesa yako ili uende nyumbani, lazima ungeandika list. Ni nani na nani ameorganize nini hiyo mgomo.
Mgomo. Sasa uliandikwa na
So ile jina ya kwanza pale juu ilianzia ilikuwa ni ya John Murage.
oh, wow.
So tukaitwa disciplinary. Wakati niliitwa disciplinary, kuna kitu moja tu ilinisaidia na ninashukuru Mungu. Wakati mwingine sometimes tunaweza kuwa na kwa ujinga yetu Mungu anatuhurumianga.
Yes.
So nilikuwa nina perform vizuri because hata nikiwa high school nilikuwa nakuwa position 1, position 2.
Kwa hivyo ulikuwa mwerevu sana ukiwa shule.
Mrefu nikiwa hata high school. So wakati kuenda pale kwa disciplinary, walienda wakaangalia, wakaona huyu kijana hawezi kuwa mtukutu na hawe ana perform hivi.
Na bado ana perform.
So wakaona huyu ni kuwekelewa amewekelewa.
So ulitetea.
So mimi nikaponea hapo. So wakati niliponea hapo, I think one month later on ndio sasa nikaenda kwa Christian Union. Si unajuanga wale watu wanajifanyanga wanajua nini. So nilikuwa naenda tu nakaa pale backbench, nikaenda nikaketi pale mahubiri. Nilikuwa ninakaa hapo ili nikiboeka na vile pastor anahubiri, mimi nitatoka tu niende kwa dormitory niende nikalale.
Utatoka.
So hiyo siku huyo pastor akakuja akahubiri. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Mimi nimeketi tu pale. Wenzangu wale tulikuwa tumepakana nao hapa wakaenda wakaniacha hapa. Sijui ni nini ilikuwa imenishika hapo nikaweze kuketi na kuendelea tu kusikiza Injili.
Neno.
Na alikuwa nahubiri juu ya wale brothers ama sijui kama wale walikuja wakiwa na mgonjwa wao, wakapata hawezi fikia Yesu, wakapata wote kumejaa. So wakasema nini, tutapanda juu ya roof tuweze tutoe mabati tuteremshe mgonjwa wetu.
Ili tuweze.
Hiyo ndio injili ilikuwa nahubiriwa.
Unakumbuka hadi wa leo.
Nakumbuka mpaka wa leo. So vile mimi kitu moja sijaielewa, wakati niliketi hapo na nijipate mpaka pale mbele.
Yes.
Actually mpaka wa leo sijui vile nilipiga hatua kutoka mahali nimeketi nikatembea mpaka pale mbele niweze kuombea. Kwa maana wakati alisema wale watu wanataka kuokoka, mimi nilijipata pale mbele na machozi inatoka tu.
Inatoka tu.
Na huyu sasa ndiye ule mtu ambaye anajifanya yeye ndiye anajua kila kitu.
Yeye ndiye kusema kwenye shule.
Yes. Kajipata tu nalia pale mbele, na hapo ndipo nilikutana na Yesu.
Ukaweza kuokoka.
Nikaweza kuokoka.
Wow.
Na
Utaachia hapo kwanza. Mpenzi mtazamaji, umesikia vile mtumishi wa Mungu Pastor John Murage ambavyo anaendelea kutuelezea maisha yake vile yalikuwa. Ametuelezea changamoto katika maisha na tumefikia pale ambapo aliokoka. Tutakaporejea atatueleza baada ya kuokoka maisha yalikuwa vipi. Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine kwenye Mwangaza TV, na katika kipindi hiki tunakupa pia wewe nafasi ya kuwasiliana nasi, ama pia ukawa uko na jambo ambalo ungependa kushare na sisi, utatutumia ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914, 22914, ama kwenye kurasa zetu za mtandao ni Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook. Usibanduke, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine kwenye Mwangaza TV. Tunakushukuru kwa sababu ya kuwa nasi tangia tulipoanzia. Siku ya leo tumeweza kutembelewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor John Murage kutoka kanisa la KAG upande wa Ngoingwa Thika katika kaunti ya Kiambu. Ameweza kutuelezea jinsi maisha yalivyokuwa, na sasa tulikuwa tumefikia pale ambapo ameweza kutuambia aliweza kuokoka. Lakini pia wewe mtazamaji wapo ungependa kuwasiliana nasi, unaweza kuwa na jambo ambalo ungependa pia wewe kuelimisha jamii ama pia kushare na sisi, ukashare na mtu akajua ya kwamba katika maisha kunalo tumaini. Unaweza ukawasiliana nasi kwenye nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914, 22914, ama kwenye mitandao yetu ni Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook.
Katika kipindi hiki tunakukaribisha pia wewe tuendelee kumakinika tukasikie maisha yalivyoendelea. Karibu tena mtumishi wa Mungu.
Asante sana Magi.
Aha, tulikuwa tumefikia pale ambapo umeweza kuokoka ukiwa kwenye kidato cha tatu.
Aha.
Maisha baada ya wokovu.
Wacha niseme kama kuna kitu ya maana ilifanyika katika maisha yangu ni wakati sasa hiyo mimi kuokoka na kupeana maisha yangu kwa Yesu. Kwa maana hapo ndipo maisha yangu ilianza kubadilika na nikaweza kuwa na amani. Lakini wakati niliokoka, unakumbuka nilikwambia kuna kikundi tulikuanga nacho kia wale watu ambao
Wale tulisema wao ndio kusema, wale warui kwenye shule.
wale ambao ndio wanasemanga shuleni nitafanyika.
Ehe.
Na kwa room ile tulikuwa tunakaa, bado tulikuwa tunakaa nao watu. Na vile tulikuwa tunakaa nao wao, wakati mimi niliokoka, jambo la kwanza waliniambia, sasa wewe tumekupatia siku moja, wengine akanipatia wiki moja, akanipatia mwezi moja, wakaniambia bado wewe utaturudia tu.
Wiki moja. Utaturudia. Hauwezani na haya maisha ya wokovu.
Uwezani na haya maisha. So katika hiyo nikiwa form 3 hiyo mwaka, kwa maana huwezi badilisha room ukiwa hiyo kama already uko nini form 3.
Uko shule.
So ikawa sasa shinda ya wokovu, sasa hapo nikawa na msukumano.
Na wewe peke yako ndio umeokoka mahala pale.
Na mahali pale ni mimi mwenyewe nimeokoka. Alafu sasa uangalie kuna ile maisha ya kitambo ambapo nilikuanga na, unajua vijana wanakuanga na girlfriend.
Ehe. Ehe.
Na wakati huo sasa ukiwa na girlfriend mlikuanga mnaenda mnapigwa picha, na hizo picha tulikuanga tunaweka kwa album.
Bado uko nazo, bado ulikuwa nazo.
So ile kitu ya kwanza nilifanya, nilienda nikachukua zile picha tulikuwa tumepigwa. Kwa maana ukiokoka lazima uachane na yale maisha ya kitambo.
Uachane na mambo.
So nikaenda nikatoa zile picha, waliniona, nikararua nikazitupa. So sijui ni nani, lakini mmoja wao aliweza kuendea zile picha nilirarua nikatupa, akajaribu kuzishikanisha, alafu akaziweka kwa loka yangu. So mimi wakati nilikuja jioni no, loka mahali kwa dormitory kuna ile loka tulikuanga tunapewa, ilikuanga ya chuma.
Sasa darasani. Ehe.
So anakuja tu ana stick hapo hiyo kichwa ya msichana, ana stick hapo na
Anakuonesha bado hakuna kitu umefanya, kurarua bado sio mwisho.
so anataka kunirudisha ile maisha ya kitambo.
Ehe.
Lakini kwa sababu nilikuwa nimeamua, mimi nikaitoa na nikaendelea kuomba. Nashukuru Mungu kwa wale kulikuwanga na Strong Christian Union ambayo ilikuwanga Kianyaga High School. Na wakati niliweza kushikana na watu wa Christian Union, kitu ya kwanza walinionyesha mambo ya kuomba, vile ya kuomba. Hiyo watu walikuwa wanaomba. And then kulikuwanga na Bible study. Tutakuwa tunaenda hizo Bible study na kulikuwanga na fellowship. So kupitia hapo mimi nikaweza kukua kiroho, na hao vijana vile tuliweza kunisaidia tukakua, na mpaka nikafika form 4. Sikurudi nyuma. Hao walinipatia mwezi moja, wiki moja, lakini kwa sababu ya grace ama neema ya Mungu niliweza kuendelea na nikaweza kufika mpaka form 4.
Lakini ulifaulu.
Na wakati tulifika form 4, tukaendelea KCSE exam, bado nilikuwa nafanya vizuri hata hiyo wakati niliokoka.
Lakini kurudisha nyuma kidogo, ili ukaweza kufaulu katika wokovu, na ilibidi sasa uachane na wale marafiki kwanza na ukaungane na wale ambao wana.
Lazima, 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 lazima. So wakati niliokoka, ndivyo nimekuambia, lazima ningetafuta marafiki wageni. Kwa maana hata mzungu alisema, nionyeshe rafiki yako na nitakwambia wewe ni nani. Kwa hivyo sasa wale warafiki wa kitambo ambao hawajaokoka singeweza kutembea na wao, kwa sababu nikitembea na wao hatuendi njia moja.
Kweli kabisa.
Hata Biblia inasema ya kwamba do not be yoked with unbelievers.
Yes.
So unaona sasa kama wao wanaenda njia tofauti, mimi naenda njia tofauti, hatungeweza kutembea pamoja.
Hamtawezana.
So niliachana na marafiki wa kitambo na Mungu akanipatia marafiki wageni wale ambao wameokoka, na hao wakaweza kunifunza, wakanichukulia kama mtoto wa kiroho, wakanionyesha njia ya wokovu.
Na wewe ukawa umeamua ndani ya moyo wako ya kwamba utafuata ile njia.
Exactly, hiyo nilikuwa nimeamua kabisa, kwa maana wakati niliokoka nisikie hiyo maisha ilikuwa mazuri sana, kwa maana unapata hata amani nyingine hujui inatoka wapi.
Aha.
Yaani hata kwenda kusoma kazi sio kama hata kusoma haikuanga, yani unafurahi.
Ulisikia ni kama maisha yamekuwa rahisi.
Imekuwa rahisi kabisa. Yes.
Sasa umemaliza, umeendelea na wokovu, umemaliza hadi kidato cha nne. Na ulikuwa umetuambia kwamba anti yako ama ule aliweza kukusaidia kusoma, alikwambia atakusomesha kwa muda wa miaka 4.
Sasa wakati tuenda tukafanya mpaka form 4, Mungu alinisaidia.
Na nikaweza kupita form 4 na nikapita vizuri, nikapata B+.
Yes.
Na mimi katika roho yangu ile kitu nilikuwa natamani kufanya, nilikuwa natamani kufanya civil engineering. I wanted to be an engineer.
Okay.
Na engineer ungefanya either kulikuwa na electrical, mechanical na civil engineering. So wakati nila nikapita vizuri na nikapata B+, nikaweza kuitiwa civil and structural engineering katika university ya Moi University. Sasa hapo kukawa ni shinda ingine, kwa sababu huyu anti yangu ambaye amejitolea amenisomesha mpaka form 4, kidato cha nne, naye ile time nilikuwa namaliza ndiye sasa alikuwa na retire. Sasa unaona mali alikuwa anapata pesa, sasa amefika retirement yake. Sasa unaona, sasa akaniambia, sasa mimi siwezi kukufundisha kwenda university kwa sababu already mimi nime retire.
Umeretire sasa hapati.
So hapa lazima sasa Mungu angekuja onekane na nguvu zake, kwa maana sasa hapo haingewezekana. So in the wakati nilipita, wakati huo sio kama saa hii whereby mkimaliza form 4 unaenda university the same same year. Hiyo time tulikuwa tunakaa miaka 2 nyumbani, na wakati sasa nilikuwa kukaa hiyo miaka 2 nyumbani, nilikuwa naenda kanisa la Kenya Assemblies of God Kagio, na nilikuwa chini ya mchungaji anaitwa Emmanuel Geshera. So nikaendelea bado kukua kiroho. Alafu sasa by good luck kuna academy ilikuwanga bado inaraniwa na hiyo kanisa ya kufunza watoto.
Shule sasa.
So wakanipatia kazi ya kunisaidia tu nisiwe ninasumbuka.
Usiwe idle.
Sasa sitaenda ile ya kibarua ile nilikuwa nakwambia ile ya kupimiwa.
Ehe.
So sasa nikapata kazi mzuri, at least nafanya ya mwezi, lakini nilikuwa nalipwa 2,000. 2,000 kwa mwezi.
2,000 kwa mwezi.
Yes, na ilikuwa ni pesa mingi.
Ehe.
Yes.
Wakati ule ilikuwa pesa mingi.
Wakati mule 2,000 ilikuwa ni pesa mingi. Yes, so
Sasa uliweza, anti amesema hata kusomesha na sasa umepata kazi ya ile ya mwisho wa mwezi 2,000.
Yes.
Uliweza kuingia kwenye university ama maisha sasa yalianza kuwa magumu kutoka hapo?
Sasa hiyo kazi nilifanya mpaka hiyo miaka 2 ikaisha, kwa maana sikuwa na nini, lakini sasa 2,000 sasa na chakula bado wakati mwingine nyumbani kusaidia, so haunge save pesa ya kukupeleka university.
Ndio sasa ya matumizi.
So lakini nilikuwa naomba na nilikuwa nimefunzwa ya kwamba ni vizuri naenda kwa Mungu kuomba. So nilikuwa naomba Mungu sana anisaidie naweze kufungua milango, akaweze kunisaidia, kwa maana bado kwenda university bado ilikuwa nahitaji fedha, lakini hizo fedha nyumbani kwetu haziko.
Kazi.
So ule mtu angenisaidia ni Mungu tu. So nilikuwa ninaomba Mungu sana, then nikafika mahali ya kwenda, mama akajaribu vile angeweza, akaita marafiki hapa na pale, katengeneza kaharambee kadogo, tukaweza, brother zangu, sister zangu wakaleta, tulipata kama ni 20,000 ama 30,000, siwezi kumbuka vizuri sana. So mimi nikaweza kwenda university, and then hiyo wakati before niende, kuna hii inaitangwa HELB, Higher Education Loans Board. Nikaenda nikachukua form, nikajaza na nikawapelekea ili waweze kunipatia loan ya kuweza kwenda shule, na nikajaza.
Uweze kuanza masomo.
So wakati tulifanya ile harambee na nini na hiyo pesa kidogo ilinisaidia, kwa maana by the time nilikuwa naenda university ile siku ya kwenda, HELB hakuwa ameachilia pesa ya kwenda. So mimi nilitumia ile tumepata hapa kwa harambee, ndio nilitumia hiyo kidogo, nikaenda nikafanya registration, nikalipa nyumba ya kukaa, lakini sasa pesa ikaisha, kwa maana haingeweza kuendelea na ile ingine ya HELB sasa haijaingia.
Ile kidogo. Yeah.
So ile shida sasa iliingia, HELB walienda wakashikia pesa yangu, hawakuachilia pesa yangu. Na ile kitu iliwafanya wasiachilie pesa yangu, unakumbuka high school nimesomeshwa na auntie, na my aunt alikuwa anasomea, anafanya kazi UN, na wakati nilikuwa ninaenda alikuwa amenipea check niende nikalipe nayo. Kwa hivyo shule inajua wazazi wangu ni auntie.
Iko na jina lake. Ni auntie.
Na sasa huku kwa HELB mimi kulingana na majina, kwa maana nilienda na cheki yake na jina yake ndio inajulikana.
Kulingana na majina. Na jina lake.
So wakati HELB alikuwa anafanya uchunguzi kama kile nimejaza ni ukweli, kwa maana mimi nipeana majina baba yangu kamili na majina ya mama yangu. So wakati walienda kule shule, walienda wakapata jina ya mamangu sio vile nimeweka.
Sasa wakawa wamechanganyikiwa wakasema
Wamechanganyikiwa, wakaona huyu anadanganya ili apewe pesa. Kwa hivyo wakashika pesa yangu.
wow.
Sasa mimi niko huku university, na sasa university nilienda inaitwa Masinde Muliro University, lakini ilikuwa nimeitwa Moi University. By hiyo wakati walikuwa wanaanzisha university mpya, ilikuwa inaanzishwa kule Western. So sisi ile kikundi ndio tulikuwa kikundi cha kwanza, tukagawa tukapelekwa huko Western. Sasa mimi siku ya kwanza, wiki ya kwanza, zile pesa nilikuwa nazo sasa zikaisha. Na nikaangalia nikaona ile pesa imebaki kwa mfuko yangu ni ya fare.
Haiwezi sasa ikakusaidia.
Haiwezi nipea chakula. So mimi vile nilifanya nikaomba, nikaomba. Kuna mahali palikuwanga na bush, nikaenda kuomba. Na kuna neno Mungu alinenea wakati nilikuwa kwa hiyo kichaka, na ilitendeka tu vile aliniambia. Katika kitabu cha Exodus 14 na mstari hapo wa 13, 14, ile Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba hawa wa Egyptian wa Misri mnaona, hamtawahi waona tena. Kwani mimi nilikuwa namulia namwambia sasa sina pesa ya chakula, sina pesa, nataka anisaidie. Akaniambia hiyo wa Misri unawaona, hautawahi waona tena. So mimi wakati nilirudi kwa nyumba nikaona sasa ile kitu naweza fanya saa hii nichukue vitu zangu, virago, nguo na nini na nini, nikaweka kwa bag, nikaelekea nyumbani kwetu Kirinyaga, Kirinyaga.
Karudi nyumbani.
Kwa maana sina chakula na huwezi survive, huwezi survive bila chakula.
Na shida imezidi sasa.
So mimi kufika nyumbani nikaenda nikaambia mama kuko hivi, naye mama tukaongea na yeye akaniambia sasa kesho, the following day akajipanga, tukaenda na yeye tukaenda Anniversary Towers, that is HELB. Sasa hapo Anniversary Towers tukaenda nikawaelezea. So wakati tulienda na yeye na nikamwambia mamangu ndiye huyu, na sasa walikuwa wameangalia wakaona jina ya anti yangu, so wakaona sasa ukweli, wakaniambia sasa wewe fanya hivi, rudi shule, pesa yako tutaachilia.
Wakajua sasa.
So wakaachilia hiyo pesa. Nashukuru Mungu, hiyo pesa kutoka hiyo wakati haikuwahi kosekana.
Yes.
Unakumbuka kama yule mama wa Zerefathi, yule the widow, ile unga na haikuisha.
Ehe. Haikuwaisha.
Kwa maana ile time ningeenda, pesa inakuja, napata hiyo HELB iko, nalipa, naenda nalipa accommodation, nalipa tuition, nalipa accommodation, na inanisaidia mpaka kuendelea.
Wewe unatafuta.
Maisha ikawa iko rahisi, na ile neno niliambiwa wale wa Misri uliwaona, hautawahi waona tena, sikuwaona tena katika maisha yangu.
Ehe, hautawaona tena. Kwa hivyo maisha kutoka hapo iliweza kubadilika.
Maisha yangu ilibadilika hapo, nikaendelea na kusoma, nikifanya actually nilikwambia niliitiwa civil and structural engineering, na hiyo inafanyangwa miaka 5. So nikafanya miaka 5 nikawa kwa bila kusumbuka, naenda tu kwa Christian Union, naenda naomba.
Bila kusumbuka.
So nilisoma vizuri na nikamaliza.
Kwa hivyo katika maisha yako ama hii kufaulu yote inatokana na kuomba, maana ni kama ulikuwa muombaji sana.
Exactly. Mungu alinisaidia mkono wake, isipokuwa ni Mungu sijui ningekuwa wapi saa hii. Kwa maana ile neema ambayo nilipata, yani hata hiyo time ya shule kusoma, hata hiyo university sikupata pesa ingine baadaye kutoka kwa mtu mwingine. Ile pesa niliweza kusoma nayo ni ya HELB kuanzia hapo mpaka mwisho, na miaka 5 ikaisha, nikamaliza vizuri na nikapata upper class, second class upper division,
Na uliweza kuhitimu ama?
nikahitimu, nikagraduate. Niligraduate na civil and structural engineering. Sasa nikaingia ile maisha ingine ya kutarmac, kutafuta kazi.
Sasa after masomo, ehe. Kwa hivyo tunaona katika maisha yako kunapatikana pale after class 8 kunapatikana struggle, lakini baadaye Mungu anatuma tu, anafungua tu njia yake unapata.
Alifungua njia yake ya ajabu. Yes, na nashukuru.
Inaonekana katika maisha yako tumeona pale ambapo ulimaliza darasa la 8 kulikuwa na struggle, ukamaliza darasa form 4, Mungu akafungua njia ukaweza kuenda secondary, ukafika form 4 pia kukawa na ka struggle kidogo, lakini pia Mungu akaweza kufungua njia nyingine. Sasa tumefika ya tatu ambapo sasa umemaliza shule, umemaliza university, umehitimu.
Yes, university nimemaliza.
Sasa struggle nyingine imeanza ya kupata kazi.
Sasa ni kutafuta kazi. Na wakati sasa nilikuwa university, niliweza kuwa nikaweza kukua kiroho, na nikitoka huko nilikuwa na amani kubwa, imani, faith ya kwamba nilikuwa naambia hata wale watu nilikuwa naambia mimi naenda nje na ninajua siendi kutarmac, najua Mungu ako na kazi yangu.
Yes.
So nikatoka ule anti yangu, Mungu ambariki na mtendee mema, nikaenda kwake tena.
Amen.
So wakati nienda kwake hiyo time ya kutarmac, sasa nakula chakula yake
Unatoka tu kwake, kwa hivyo huna stress za maisha sana.
sina stress ya maisha. So nikaenda kwa gazeti, nikaona mahali pameandikwa advert ya majob, civil work supervisor.
Ya Safaricom.
Ambayo ulikuwa umesomea sasa.
Nimesomea civil engineering. Lakini ukiangalia ile experience inatakikana, sijafikisha hapo, sijafikisha hapo from university.
Wanataka mtu ambaye ako na experience. Na sasa wewe ni fresh from university.
So Mungu akaniweka ndani yangu wazo, akaniambia si apply assistant civil work supervisor.
Ambayo
Haikuwa kwa gazeti, lakini nimeona civil work supervisor, nikasema acha ni apply assistant civil work supervisor, nikatuma. So wakati ilienda, after around 3 weeks or 2 weeks, nikapigiwa simu kutoka Safaricom, wakaniambia kuna kazi ambayo iko na ya contract, lakini sio ile ya civil work supervisor, ni kazi ingine ya property management, property and project officer. So sasa nikaambia, unajua sasa kama umetoka shule na unataka kujisimamia, huwezi sema hapana.
Au kusema kwa kuchagua.
Sasa mimi hapo ndipo nilianzia kufanya kazi yangu. Nikaingia huko, nikaambia sawa, ningependa hiyo kazi. Nikalipa, nikaajiriwa ki contract. Mwaka mmoja ikiisha unapewa contract ingine.
Inakuwa renewed.
Ikiisha unarenew. Around 3 years nilikuwa year contract.
Ukafanya contract.
Then wakati nilikuwa kwa hiyo contract, nikaona sasa wameadvertise ile job sasa nafanya ya maintenance engineer. So na sasa nikaenda nika apply, nayo nikaweza kupata. So wakati nilianza kufanya kazi, mimi kama kuna kitu ndani yangu nilikuwa nimefunzwa ningependa kuwa responsible. So kule kwa auntie yangu ningekaa, unajua huko unapata kila kitu.
Sasa haulipi maji, Haulipi rent.
Haulipi stima, haulipi maji, eh? Chakula unaenda unapata imepikwa, unaenda unapata iko na kanyama, asubuhi kuna mkate hujanunua.
Hujui kule ilitoka.
So nilikuwa nataka kuanzisha maisha. So wakati nilipata hiyo kazi, yes.
Ukuwe independent ndani ya maisha yako.
Kada nikaongea na auntie yangu, nikamwambia nimeshukuru sana kwa mahali umenifikisha, lakini sasa kwa maana nimepata mahali ya kufanya kazi, hata kama ni contract, imefika wakati wangu nitoke, niende nikajikarishe. Nikaweza kununua vitu zile ndogo ndogo, nikaenda mimi kule Kinoo, nilikuwa nakaa Kinoo. Nyumba ilikuwa ni double room. Unaona zile room mbili?
Mbili.
Kuna ile ya kulala na nyingine, bafu na choo iko nje. So hapo sasa nikaanza maisha yangu sasa ya kuwa nje sasa.
Na maisha sasa yakaanza.
Na maisha sasa ikaanza kutoka hapo. Mungu akanipeleka from one level to the other. Wakati ilifika 2012, nikaona sasa ni wakati sasa wangu sasa wa kuoa. So nikaomba Mungu kanipatia msichana mzuri sana anaitwa Damaris Wangui, na sasa tuko na vijana wawili. We got married in April 2012 na sasa tuko na vijana wawili. Na nimekuwa nikifanya hiyo kazi mpaka wa leo. Na hiyo kazi nikiangalia mahali Mungu amenitoa, nilianza kufanya kazi kama sina kitu, na sasa naweza hesabu vitu mingi sana, zile property, nyumba, mahali nakaa, nikiangalia hivi shamba, unaangalia unaona zile vitu Mungu amenipatia from scratch. Sasa mahali nimefika ni Mungu.
Labda unaweza guzia tu kidogo kwa ufupi, manake muda nao unatupa kisogo kidogo. Unaweza tuelezea kidogo kuhusu maisha katika utumishi.
Asante sana Magi, hata nilikuwa nimesahau. Wakati sasa mimi nilienda nikapata kazi mzuri na nikaona Mungu sasa amenitendea. Nilifika mahali sasa nikaona sasa I think mimi kanisa nastahili tu kwenda. Hii mambo ya kutumikia Mungu niwe mchungaji, nitakuwa tu mshirika mzuri, na nilikuanga naongoza kikundi cha evangelism.
Sasa utakuwa tu mshirika.
So mimi nikasema nitafanyia huko. Lakini sasa wakati ilifika last year April, sasa hapo ndipo Mungu sasa alikuja na njia kubwa na kaninenea angependa niweze kuingia kwa huduma. So nikaomba, nikaomba, nikaomba na ninashukuru Mungu. Nilikuwa nimekuambia wakati niliokoka nikiwa Kagio, kuna pastor ambaye alinilea anaitwa Emmanuel Geshera.
Yes.
Sasa Emmanuel Geshera alienda akaniconnect na mtumishi mwingine anaitwa Reverend John. Naye sasa huyo aliweza kuniconnect na bishop ule sasa ninafanya kazi chini yake. So wakati Mungu alininenea, nilimuuliza naweza fanya hii kazi aje? Kwanza alinidirect kwa Reverend Steve.
Ulitaka kumfanyia Mungu kazi lakini haukujua utaingia vipi ama utatumia njia gani?
Kuingia sasa ndio ilikuwanga shida. Alafu sasa kuna vile watu walikuwa naongea juu ya watu wa Mungu. Yaani nilikuwa ninaona sasa hapa niko na kazi mzuri, kwani sasa niingie hapa? Watu wanasema watumishi wa Mungu, pastors kazi yao ni kuchukua pesa, wanaiba tithe, wanaiba offering. So unaona sasa ile reputation ile sasa shetani anapea hiyo huduma.
Au kupenda hiyo.
Lakini wakati Mungu alinenea hapo, nikasema ni ndio, Na sasa hivyo ndivyo niweza kuingia kwa huduma.
Mhm.
Yes.
Na imekupeleka vipi so far?
Wacha niseme nimeshukuru Mungu. Actually kutoka wakati tulipatana Reverend John kaniconnect na Bishop Karanja wa mkubwa wa Maragua District. Then kaweza kanisa likanini kanisupport na kanisa likafunguliwa December 8th. That is when the branch ya Thika Ngoingwa Church iliweza kufunguliwa. Na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Mungu hajamalizana na mimi kwa sababu bado unaangalia, unaona hata vile anafanya kwa hilo kanisa, unaangalia unaona kweli ni mkono wa Mungu.
Kweli.
Kwa maana hata wale watu wamekuja, yes, tumekuwa tukifanya crusade, tumekuwa tukifanya door to door, lakini wale watu wana Mungu analeta, hujui anawaleta kutoka wapi.
Kweli.
Kwa maana sasa kanisa inakuwa, unaona kutoka Disemba na sasa tunaelekea watu 50, unaona kweli ni mkono wa Mungu.
Amen.
Na inanipata actually sasa hii inanipea furaha nikifanya hiyo kazi. Na ninaambia watu hii sasa ndio, unajua wakati mwingine watu wanasemanga ni side hustle. So this is my main hustle. Tunaona tukiendelea hivyo, Mungu akiendelea hivyo, tena mafike mahali niachane na hii ingine ya kuwa engineering, niwe sasa mtumishi wa Mungu full time.
Sasa uachane ufanye full time.
Na hayo ndio maombi yangu.
Ah, kuna kijana hapo nje anasema, umesema ya kwamba uliokoka ukiwa katika kidato cha tatu. Kuna kijana pale anasema mi bado ni mdogo, mwingine hata amemaliza shule ndio anatafuta kazi, mwingine hata ako kazini, lakini anaona ile maisha ya kuokoka ni kama si mambo inafaa. Mimi niko kijana bado niko na time, nikiokoka nitakuwa nimefungiwa raha. Unaweza ambia kijana kama huyo vipi kuhusu maisha ya wokovu?
Asante Magi.
Mhm.
Kijana kama huyo kama ananisikiza, ningemwambia tu kitu kimoja.
Mhm. Mhm.
Kama kuna kitu ambayo inaweza saidia, inaweza badilisha maisha yake, ni kumpokea Yesu.
Mhm. Mhm.
Anaweza kuwa anafikiria ya kwamba anaenjoy maisha, lakini mwisho mwisho hiyo maisha itamuenjoy yeye mwenyewe.
Kweli. Mhm. Mhm.
Mimi sasa nikiweza kujikombea, kuna watu wengine naendanga napatana nao, tulikuanga nao high school, tulikuanga nao kwa ile hiyo gang, lakini ukiangalia maisha yao na mahali wamefika, unaona kweli ni Mungu amenitendea jambo.
Mhm. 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 Ukiangalia. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kama kwetu ni mimi tu nilikuwa nimeokoka.
Mhm.
Brother zangu na sister zangu by then hawako wameokoka.
Mhm.
Na yale Mungu alitenda, hata kwenda university by then ni mimi tu nimeenda kidato cha juu. So ningeambia huyo kijana ya kwamba usifikirie kuingia kwa Yesu unapoteza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiingia kwa Yesu, ukipata Yesu, umepata kila kitu.
Mhm.
Kwa maana mimi sasa nimepata kila kitu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kutoka ule kijana ambaye alilelewa na single mother, akakuwa kusoma ilikuwa challenges, katika kila level uliweza kufika ilikuwa na challenge zake, lakini through maombi, through kumtumainia Mungu, na kwa kuwa sasa ulikuwa umeokoka, we have now a successful person, a successful pastor ambaye pia ameajiriwa katika kampuni.
Exactly.
Mhm.
Because sasa kutoka hapo sahi watoto wangu sahi hawa struggle.
Mhm. Mhm. Kweli kabisa.
Asubuhi atakula mkate, hatakosa uji.
Mhm. Kile wanataka, kile ambacho ulikosa, kile wewe ulikosa.
Kile anataka anapata. Shule mimi nilisomea ile ya public school. Sasa nimempeleka private school.
Mhm. Mhm.
So unaona ile maisha sasa, na ninaomba Mungu anianze kunipatia nguvu ya kwamba watoto wangu nikaweze kuishi maisha mazuri na hata niwe baba mzuri kwa hao watoto, kwa sababu unajua wakati mwingine wale baba ambao hawajaokoka sometimes kupatikana nyumbani hawapatikanangi na hawana hiyo connection na watoto.
Mhm. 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 Kweli.
So naambia Mungu anisaidie kile nilikosa wakaweze kukipata na wakipate kwa wingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Above all, niwafunze kuogopa Mungu na kutembea na njia za Mungu, kwa maana huyo Mungu ndiye amenifikisha mahali nimefika.
Mhm. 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 Unaweza tu sema jambo moja tukitamatisha, la kumtia mtu ambaye alikuwa amepitia maisha ya shida na sasa unaweza kumwambia kwamba kuna tumaini katika maisha.
Asante Mage.
Mhm.
Lile jambo naweza ambia mtu kama huyo ni kwamba akipokea Yesu amepokea kila kitu, na ya kwamba Mungu wetu anatupenda sana, na Mungu angependa tukae maisha mazuri, na ndio anasema ya kwamba atatupigania vita.
Mhm. Yes. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ile kitu unaweza fanya ya maana kama binadamu ni kujuana na huyu Mungu.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Mpaka Daudi alisema, Daudi alikuwa mfalme.
Mhm.
Daudi alisema nilikuwa mtoto, sasa nimezeeka na sijaiona mtu hata mmoja, hakuona hata mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alisema sijaiona hata mmoja ambaye anamuogopa Mungu, Ameachiliwa ama watoto wake wakiomba chakula.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ningependa niwaambia kwamba Mungu wako atakuwa kwanza kuachilia. So ile kitu inahitajika, kama hujui Mungu, juana na yeye.
Yes.
Because hapo tu ndio inaweza badilisha maisha yako, akufanya kuwe kiumbe kipya. Mungu anachukuanga wale wako huko chini, anawainua juu.
Anawainua.
So saa hii kama wale watoto wa walimu walikuwa na kuja shule na viatu, sasa
Na digrii tu.
niko better kuwaliko saa hii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Mungu. Yes. Na mahali uko saa hii, haidetermine, see what mahali uko saa hii, haidetermine kesho utakuwa wapi. Kile kita determine how your tomorrow will be ni vile utakuwa na fellowship yako ama uhusiano wako na Mungu. Hii ya kwanza inakuanga ni kama stepping stone. Unaikanyanga ukienda wapi? Destiny yako.
Ukienda mbele.
Na kukosa leo haitakuzuia kesho uwe successful na upate kesho.
Amen.
Yes.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kututembelea kwenye studio zetu, kwa muda wako ambao umechukua na pia kwa mawaidha ambao umeweza kupatia jamii.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuungana nasi tangia tulipoanzia hiki kipindi. Ni kipindi cha Nafasi Nyingine ambacho huwa kinakujia kwenye runinga ya Mwangaza TV. Tunashukuru na tumeweza kusikia mtumishi wa Mungu Pastor John Murage kutoka kanisa la KAG ama Kenya Assemblies of God upande wa Ngoingwa Thika. Ametuambia vile maisha yalivyokuwa na pahali ambapo Mungu ametufikisha. Amesema ya kwamba kile ambacho unafanya siku ya leo ndio kitadetermine maisha yako vile yatakuwa. Na akasema ya kwamba ni muhimu sana kumtumainia yeye Mwenyezi Mungu, maana anasema maisha yake yaliweza kubadilika wakati tu aliweza kuokoka na akaweza kuamua atafuata njia zake Mwenyezi Mungu. Tutaungana na wewe wakati mwingine, lakini iwapo ungependa kuwasiliana nasi, unalo jambo ambalo ungependa kushare nasi, unaweza kumepitia pia wewe changamoto ndani ya maisha ama panda shuka ndani ya maisha, ungependa kushare na jamii ama kueleza mtu mwingine mahala pale akaweza kusaidika, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914, 22914, ama kwenye mtandao ni Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook. Ninakutakia wakati mwema, Mungu azidi kukubariki na ukumbuke katika maisha kunalo tumaini na pia kunayo nafasi nyingine. Nimekuwa nahodha wako Margaret Kambo, barikiwa sana.